Kama ndoto. Mungu ametuheshimisha. Haleluya. Hongera sana Baba Askofu. Jina la Bwana libarikiwe. Amina.
Kwa ajili ya hili jambo ambalo limekwenda kufanyika siku ya leo, tuwe na sababu ya kumshukuru Mungu.
Mmoja, moyo mmoja, nia moja, kusudi moja, malengo mamoja. Na waliokuwa kinyume kina Anania na Safira, Mungu hakuwatazama akawaacha. Jamani, tunasoma. Sasa hicho ndicho kilichosababisha. Halafu pili, Mungu alipoliona hilo, tulikwenda kuchagua katibu mkuu.
Nichukue fursa hii kuzungumza au kueleza furaha yetu tulionayo kama watu wa Nyanda za Juu Kusini. Mimi kama mchungaji wa Calvary Assemblies of God na katibu wa CPCT mkoa na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania mkoa wa Mbeya, ninasema tunajisikia furaha leo kumpokea makamu askofu mkuu. Lakini la pili niseme Mungu ametupendelea. Baba yangu askofu wa jimbo amenipa neema ya kumwakilisha katika mji huu wa Mbeya, na tumepata heshima kubwa Calvary hapa mjini. Na kwa taarifa yako baba askofu, wiki tatu zilizopita tulikuwa na tukio la uchangishaji wa damu salama katika mkoa wetu wa Mbeya, na kijana wako nikiwa mwenyekiti wa mkoa tulipata uniti 246, tunaongoza nchi nzima. Kwa hiyo la pili, juzi tumetoa msaada, tunasema tunataka kununua gari la askofu. Tulikuwa tunashughulika na kitu kimoja, tumepata wafadhili, tumetoa msaada kwenye shule ya Mporoto Sekondari, tumenunua magodoro ya wanafunzi kulala, na juzi tumepeleka mifuko 20 ya sementi ile white cement na coral paint ya kupaka bweni zima la wavulana. Natoa taarifa kwa makamu wetu askofu mkuu ajue kwamba tunafanya kazi kwenye jimbo na kwa askofu wangu wa jimbo. Tumwombee makamu wetu askofu, kwa sababu unajua kwa namna nyingine huwezi kuelewa uzito wa tukio hili, wa jambo hili. Amebeba nchi nzima. Na ngoja nikwambie siri moja. Mtu hawezi kuchaguliwa kwenye nafasi kubwa asipokuwa na sifa. Umenielewa? Ameonyesha sifa. Na sifa ya kwanza, nilikuwa mdadisi kwa watu, wakasema askofu wenu alikuwa hana makundi, alikuwa ni mtu anayependa kila mmoja.
Sisi vijana wako tuko nyuma yako, tutume pori lolote Nyanda za Juu Kusini na Tanzania, tutakwenda.
Kwa hiyo hapa hatujaja kufanya sherehe, tumekuja kumtia moyo baba yetu, kumwambia tuko pamoja kwenye jukumu hili.
Kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati kabisa toka ndani ya moyo wangu kwa ajili ya huyu Mungu ninayemtumikia. Nashukuru sana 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 kwa ajili ya idara zote, JEWAWI kanda na jimbo, YGM kanda na jimbo, wamefanya mambo makubwa sana ili nionekane mimi nafanya kazi. Naomba tushikamane, tuombeane. Bwana asifiwe sana. Mungu anasikia maombi, anasikia maombi. Wewe omba sana na Mungu atafanya kitu.